Therefore, I want to announce.
Unajua guys, kama kina Murkomen wataendelea hivi, kama wataendelea hivi, then uniamini, siku moja utaona hata William Ruto wakati ataenda church atakuwa hekoli mbaya tena zaidi, na itafika 2027. Tuko tu hapa kwa sababu kama hii ndio speech ya CS Interior Murkomen anaongea mbele ya wananchi na William Ruto anasikiza, hachukui sheria yoyote, then believe me, one day William Ruto atakuwa chased in church, in any meeting, any meeting ambayo William Ruto atakuwa ameorganize na amemobilize, ametumia pesa, atakuwa chased. I want you to listen to CS Murkomen. Unajua huyu jamaa wakati anaongea, wao wanafikiria tu tunaendelea kufurahisha Rais William Ruto without knowing that they are now hurting more than 50 million people. Wanafikiria tu wanafurahisha William Ruto peke yake, lakini you see guys, kabla Murkomen watu upande wa Homa Bay, Murkomen ameachilia speech ingine today in the morning, na hiyo speech it is clear that hii serikali hakuna haja ya mtu yule yeyote kuitrust na kuweka pale hopes zake eti kwamba tutapata changes in future. Hakuna. Ni wakati wa kuondokea hii serikali ya William Ruto. Juu kama huyu ni CS Interior anaongea ujinga kama huu, anatuambia kwamba mwanapolisi yeyote ambaye ataonekana ameenda kushambulia mwananchi bila ruhusa ya serikali, bila ruhusa ya rais ama ya CS Interior, then wakati mambo yatamkuta hatabeba mwenyewe. You see guys, for example, huyu kijana alikuwa anaitwa Boniface Kariuki. Alipigwa marisasi pale Nairobi wakati wananchi ama vijana walikuwa wanaandamana kwa kifo yake Albert Ojwang ambaye aliuawa na wanapolisi. Police station. Umeona guys, alipigwa marisasi na huyu mwanapolisi aliwekwa ndani. Alifungwa more than 50 years. Police commander hakumtetea, IG Kanja hakumtetea, CS Murkomen, Interior CS hakumtetea, William Ruto hakumtetea, alimwachanisha ende akule maharagwe pale.
Let us respect each other. Let us resolve our differences peacefully. And I've come here to tell our police officers, you have our support. We will not be unfair to a police officer who found himself in a situation where his life is in danger and they try to protect themselves. And we will also not protect a rogue officer who has gone out of his way kwa roho yake tu kusema anaenda kuumiza wananchi wengine. Lakini you have our support. And nawaomba sana, msikufe moyo. Nimewasikia sana mkiongea hapa, nikaona kwamba some of you are very, very concerned about the future of police service and the manner in which police officers are treated. I want to tell you that we will continue defending you. We will also continue educating the public and the leaders to restrain themselves in the circumstances of dealing.
Guys, they will support these police officers. Anything mwanapolisi atafanya against mwananchi, wao wataendelea supporting. Hii ni kupeana wanapolisi courage kwamba tupeni tear gas bila kuogopa, tupeni live bullets bila kuogopa. Na unajua hata hizi live bullets and tear gases zinanunuliwa na pesa ambazo serikali ya William Ruto ina tax wananchi, na ndio bado mnatumia hizi bullets and tear gas kupigia hawa wananchi. Sasa mkiendelea kuua wananchi, muta tax nani in future? Muta tax nani? And I want you to listen, to continue listening to CS Murkomen akiwa upande wa Homa Bay. Unajua pale wamekuwa Suba South constituency. And Oburu Oginga pia alikuwa pale, Gladys Wanga alikuwa pale, Deputy President walikuwa pale, Interior CS alikuwa pale. Na unajua it's clear kwa katiba inasema kwamba watu kama kina Murkomen CS hawafai kufanya campaign, kina John Mbadi, lakini bado wanafanyia William Ruto campaign. Hawajavunja bunge, wanaendelea kufanya campaign. Na unajua hii madharau ndio inafanyanga wananchi wanajamu. Wakati maandamano inakuwa, mabiashara zenyu zinashambuliwa, nyumba zenyu zinashambuliwa kwa sababu ya kuongea ushit kama huu.
Ensure umenilaikia video tafadhali ili fikie watu wengi. Asanteni sana. Wale wageni wote, ensure mnajiunga na sisi hapo chini kwa kubonyeza alama ya subscription ili tuwe familia kubwa tena zaidi. Akiwa Facebook ensure unatufollow na TikTok, then YouTube una subscribe. So guys, upande wa Homa Bay, Murkomen wakati alikuwa anaongea, utakuja kuona kwamba kuna wananchi walianza ku walk out. Kuna wananchi waliamua chaos tu, kelele tu, disrupting. Then wengine waliendelea tu kunyamaza, wameketi wanangojea zile do mumalize mutupatie twende. Hiyo ndio saizi iko nchini Kenya. Hizi pesa ni pesa zetu, lazima mutupatie. Umeona guys, same same to Junet Mohamed wakati alikuwa anaongea chaos zinaendelea. Hey, sikiza mambo.
Sasa tumekuja hapa kwa mwaliko ya Mheshimiwa John Mbadi Ng'ong'o ambaye alikuwa kiongozi wetu wa huko bunge kabla hajaenda huko minister. Watu ya Suba hapa, hii constituency ilikuwa constituency ya John Mbadi Ng'ong'o. John Mbadi nani? Sasa sijui siku hizi mumelete bunge mtu aina gani? Mtu aina gani hii? Tumeshindwa kuelewa hii. Tumeshindwa kuelewa sasa nyinyi mmelete mtu aina gani hii bunge hii? Watu ya Suba. Josuba untie. Josuba untie. Sasa hii mtu yenu, mimi ndio sasa minority leader. Lakini nimeshindwa kuelewa yeye. Yeye sio ndege, yeye sio mnyama, yeye sio kunguru, yeye sio buffalo, huwezi kujua yeye ni nani. Wakati ambaye sisi kama ODM tulikuwa kwa barabara tunapigana, yeye alikimbia kwa State House akaenda kukutana na president. Wakati sisi tumefika, yeye pia anatoka nje. Ati anasema sasa kwa nini hao wanakuja? Mano ich lit koso? Mano ich lit koso? Mano ich lit? Analia ati kwa nini president ameweka John Mbadi kama minister ya finance na kwa nini yeye hakuwekwa ati minister? Mimi nikauliza yeye, president alikuwa anatafuta mtu ya kufanya mambo ya finance. Wewe unajua mambo ya finance? Unasema wewe ni lawyer, hata sijawahi kuona wewe kotini kama unatetea mtu. Sijawahi kuona wewe hata kwa magistrate court kama unatetea mtu. Ng'ano ng'ama nono manade yawa. Suba oye! Suba oye! Si last week mumeona vile nilinyoa bila maji? Niliambia hii kucheza na chama ya ODM tutanyoa wewe bila maji. Hii sio chama ya kucheza naye. Sasa alikuwa chama ni ya komiti ingine, sasa nimeweka yeye kwa mkate. Yeye ndo anapika chai sasa bunge. Nimeambia kaa hapo kwanza ushike adabu. Ukirudi kwa ODM utaongeza cheo uende juu. Tumeelewana hiyo? Kwa sababu mimi nimeshindwa kuelewa yeye. Mimi nimezoea John Mbadi, mtu amesoma, mtu alikuwa kiongozi wetu. Sasa nyinyi mmeleta Ndemukwili. Ndemukwili ndio amekuja bunge. Jambo la pili, mimi nimesikia jana, unajua kumbe saa ingine mtu anaweza kuwa amesoma sana, lakini saa ingine anapoteza network. Mimi nimeona jana Governor Siaya Orengo akiongea. Anasema ati wakina Mbadi, wakina Joho na Oparanya na Opiyo Wandayi ati wameenda kwa serikali kivyao, hata baba hakujua. Ati sasa ODM haikuwa inajua. Huyo mtu nafikiri wakati broad base ilikuwa inatengenezwa, nafikiri alienda Uganda.
Kama tulikuwa kwa pande tofauti, nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba the former Prime Minister na rais alituleta pamoja na tunafanya kazi na yeye katika serikali ya William Samoei Ruto hii ya broad based government. Ya pili, ningependa kuwatangazia watu wa hapa Homa Bay, tunashukuru sana kwa sababu ya vile mlimchunga Mheshimiwa John Mbadi, kwa sababu yeye ni mtu wa dhamana sana kwa taifa letu. Tangu akuwe waziri wa finance, tunajua kwamba sera zetu zimeenda vizuri na uchumi yetu imeimarika, na ile policies anasaidia rais kuimarisha mambo ya uchumi ndio imebadilisha taifa letu. Ndio unaona kwamba sasa tunarudi kwa mambo ya maendeleo, tunajenga mabarabara, na pia kwamba kwa sababu ya kazi yenye yeye amepewa na rais anafanya na wizara ya fedha, tumeweza kuhakikisha kwamba kuna usalama kwa taifa letu. Ndugu yetu Raymond Omolo ambaye tunafanya kazi na yeye kwa wizara pamoja,
Anafanya kazi nzuri sana kuhakikisha kwamba kuna usalama taifa letu. Nikiwa hapa Homa Bay, ningependa kuwaomba wanasiasa wenzangu, ndugu zangu wenye viongozi wako hapa na wale wako kwa mirengo nyingine taifa nzima, ya kwamba usalama wa taifa letu sio kitu la kuchezea, na kwamba wale wanafanyia siasa mambo ya usalama wakome kufanya hivyo, watafute sera, watafute mbinu tofauti. Bure itakuwa ni kwamba watafanya siasa kupitia mambo ya usalama, kupatia vijana wetu wapigane, kufanya mambo ambayo haifai. Na sisi kama wizara hatutakubali watu watumie vijana wetu kufanya mambo ya goons na kufanya mambo ya gangs ya kupiganisha wananchi katika taifa letu. Tunataka watu wa Homa Bay waishi kwa usalama. Tunataka siasa yenye inafanywa kwa amani. Tunataka watoto wetu wafanye kazi kwa affordable housing sites, sio kutumiwa kupigana, sio kupoteza maisha, sio kuua watu wengine. And we will stand firm regardless of our political side. Nimeona watu wengine wanatuuliza kwa nini tunaona ati kwa rally fulani. Si ni rally, hakuna mtu amekuja hapa na goons. Na wale wanafanya siasa zingine si wakuje na kukaa chini kama hao wamama. If they can do their politics in peace, there will be no violence, there will be no need for police to intervene, and this country will be safer place. So therefore, I want to announce the people of Kenya are not a threat to the peace of this country. The greatest threat to peace in this nation and the threat to insecurity in this nation is politicians who have bankrupt minds. They have no policy, they have no plan, they have no forward. They only sell mambo ya ukabila na mambo ya kutenganisha watu wetu. Nawaomba tukiendelea kwenda siasa inayokuja, tufanye siasa yetu kwa amani, tufanye kwa utulivu, tujisajilishe, tukue wapiga kura, tuchukue ID zetu. Tutahakikisha kwamba kila mmoja hapa ameletewa ile machines ya kuchukua identity card. And we want all of us to live in peace and to make sure that the decision we make next year, we will make consciously, because we know for sure that a government that delivers to its people deserves another chance.
Mumesikia nimeongea dakika 30 na nimepigia debe watu wengi, na wale watu nimepigia debe hapa walitoa pesa, na wale hawajatoa watatoa. Si Mbadi nimempigia debe? Si bado hajatoa? Si lazima atoe? Si nimepigia Gladys Wanga debe? Si alitoa pesa? So no, ngoja ngoja kidogo, wewe utasindikisha, utasindikisha wewe, ngoja tu waziri. Mbadi ni fire, si fire? Mbadi ni noma, si noma? Mimi nataka kuwauliza kwa heshima. Pia nimepigia debe mdosi wangu anaitwa William Samoei Arap Ruto. Sasa nitapiga debe ya rais, lakini nikatae kuleta salamu yake? Mnataka kupokea salamu ya rais? Kwa akina mama wa Suba South, kwa heshima yenu, kwa heshima ya Mbadi, kwa heshima ya Wanga, kwa heshima ya Omolo, kwa heshima ya Bensouda, kwa heshima ya Kajwang', tusimame niwatangazie habari ya rais. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Homa Bay hoye! Homa Bay hoye! Suba South hoye! Muko tayari? Muko tayari? Muko tayari? Kwanza ODM nasemanga muko tayari. ODM! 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 Muko tayari kupokea salamu ya Rais William Ruto? Niseme nisiseme? Ni fire si fire? Mbona mnaniangalia hivi kama mnajua ni pesa ngapi? Niseme nisiseme? Kwani ni 100,000? Ni 400,000? 500,000? 800,000? Milioni 1? Mumekataa? Aongeze. Rais wa bottom up aongeze 1.5. Mumekataa? Mumekataa? Pesa ya mdosi ni kidogo, aongeze 1.8, 1.9, 2 million, 2 million. Mumekataa 2 million? Mumekataa 2 million? Wangapi wamekataa? Nione wangapi wamekataa, nione wangapi wamekataa.
Niseme nisiseme? 2.5 million mtachukua? Mumekataa. 2.7, 2.8, 3 million, 3.2, 3.6, 3.7, bado salala. Leo mdosi ako na shida jameni. Watu yake wa Homa Bay wamekataa, wamesema acheze kama yeye, Rais Ruto acheze kama yeye. Tumekuwa tumefika ngapi? 3.9 mtachukua? Mtachukua 4 million, 4.2, 4.5, 4.6. Wangapi wanasema ongeze, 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 ongeze? Ninyi watu ya Suba South, watu ya Homa Bay, nikiendelea kuuliza hii maswali mtaniweka kwa shida. Wacha niseme ile pesa rais alimetuma naye. Niseme nisiseme? Niseme niseme? Niseme nisiseme? Ni fire si fire? Ruto ni fire si fire? Ruto ni noma si noma? Ruto ni mbwekse si mbwekse? Ruto ni two term si two term? Rais Ruto, wacha nione wana anasema two term, two term, two term, two term. Homa Bay hoye! Suba South hoye! Rais Ruto amenituma kwenu kwa heshima yenu kama wananchi wa Suba South na heshima ya viongozi wenu wa broad based, John Mbadi, Gladys Wanga, Raymond Omollo, Senator Kajwang', viongozi wote, Bensouda, kwa heshima ya wananchi na shilingi milioni 5. William Ruto ni fire, si fire? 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 Wacha nione two term ya William Ruto, two term ya William Ruto.